Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo nimekuja na faida moja kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema wa akhraja at-Tabarani, hadithi kaitoa al-Imam at-Tabari an Abi Dardai, hadithi imetoka kwa Abi Dardai radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihu, laisa min abdi yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mi'ata marra illa ba'athahu Allahu ta'ala yawma al-qiyama wa wajhuhu kalqamari lailatul badri. Mtume anasema laisa min abdi yaqulu la ilaha illa Allah, manake mja yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukisema hivyo mi'ata marrat, mara 100, basi illa isipokuwa mja huyo ba'athahu Allahu ta'ala yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufufua siku ya Kiyama, wa wajhuhu kalqamari lailatul badri, hali ya kuwa uso wake unang'ara kama usiku wa Lailatul Qadri. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara 100 kila siku, basi siku ya Kiyama Allah atakufufua hali ya kuwa uso wako unang'ara kama usiku wa Lailatul Qadr. Lakini pia walam yarfa'u yawma idhi amalin afdal min amalihi, na siku hiyo ya Kiyama hakutonyanyuliwa amali iliyokuwa bora kuliko amali yako wewe ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mtume akasema illa man qala mithla qawlihi au zada, isipokuwa amali bora siku ya Kiyama ni ile ya mtu kusema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah au akazidisha zaidi ya hapo. Hii ni fadhila za kutamka kalima hii mara 100 kila siku. Allah atakufufua siku ya Kiyama hali ya kuwa uso wako unang'ara kama usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Tusiache kusoma adhkari hii kila siku mara 100 ili Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama pamoja na watu hawa insha Allah. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.